Karibu sana. Leo ni siku poa sana. Wacha nikukaribishe. Kama upo safarini, nikutakie safari njema. Sijui umepanda gari gani, lakini na imani safari yako itakuwa poa sana. Siku ya leo wacha tuifahamu moja kati ya historia tamu sana kumuhusu aliyekuwa rais wa United States mwaka 1963 hadi mwaka 1966. Ama dunia kweli ina vioja. Tembea ujionee, na historia zote tunazo sisi. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Duniani kuna vioja. Rais wa US wa mwaka 1963 hadi 69 alikuwa anaitwa Lyndon Johnson. Alikuwa anapenda sana kutolea mfano uume wake kuweza kuelezea vitu. Kiukweli alijinadi sana kuwa ana uume mkubwa sana. Yeye ni mwanaume na aliweza kuupatia jina la Jumbo. Siku moja alisema kuwa vita ya Vietnam inaendelea kwa sababu ya uume wake. Bana we, inawezekana Rais Lyndon Johnson wa huko United States wa mwaka 1963 hadi mwaka 1969 akawa ni miongoni mwa marais wa huko United States wenye vituko zaidi kuwahi kutokea katika utawala. Kama suruali zake zingekuwa zinaweza kuelezea kwamba kwa nini Johnson mara nyingi alikuwa akiingiza mkono mifukoni wakati akiwa anaongea na maseneta wake ama wabunge katika mikutano, akionyesha kama anajirekebisha fulani hivi ndani ya suruali zake, ingetuambia mengi sana. Na walipoweza kuonyesha kumshtukia, ilimpa fursa ya kuwakumbusha watu ambao alikuwa akiongea nao kuwa alikuwa na uume mkubwa sana, na uume wake huo alikuwa anapenda sana kuuita Jumbo. Huyo rais ama kweli alikuwa na vituko. Sasa Johnson aliona hiyo ilikuwa ni njia nzuri ya kuweza kuwajulisha watu kwamba alikuwa ni mtu zaidi kuliko wao, yaani yeye alikuwa ni bora kuzidi watu wengine wote. Kwa hivyo wanapaswa kufanya kile anachokisema yeye, ambapo uume wake huo huo ndio alitumia kuhalalisha zaidi vita ya Vietnam iliyokuwa inaendelea tangu mwaka 1955 huko, ambapo siku hiyo ilikuwa ni baada ya waandishi wa habari mara nyingi kumuuliza maswali ya wazi juu ya kwa nini Amerika ilikuwa inaendelea kuishambulia Vietnam. Siku moja alipoulizwa tena swali kama hilo, Johnson alihisi kuchanganyikiwa, maana mara nyingi sana analijibu. Akafungua suruali yake usawa wa sehemu zake za siri na akasema hii ndiyo sababu. Waandishi wa habari kiukweli walishtuka sana. Je, alikuwa akisema kuwa uume wake ulikuwa ukimwambia aendelee kupigana vita? Alikuwa akisema kuwa alikuwa mwanaume na wanaume ndio wanapigana vita. Alikuwa akijaribu tu kuwanyamazisha wanahabari wasiweze kuendelea kumuuliza maswali mengi kuhusiana na vita. Sasa haikuwa mara ya kwanza kwa Johnson kuonyesha uume wake kwa waandishi wa habari. Siku moja baada ya hafla ya kampeni ya urais ya mwaka 1964, Johnson alimwalika mwandishi wa habari huko Ikulu, mwandishi wa habari aliyekuwa anaitwa Frank Comey, kufanya mahojiano naye. Kwa kuwa ilikuwa siku ya moto sana kwake katika joto la uchaguzi, ama kweli siku hiyo ilikuwa ni balaa. Johnson aliamua kuvua shati na suruali yake wakati akizungumza na huyo mwandishi wa habari anayefahamika kama Frank Comey. Alifungua nguo zake za ndani na akaweza kuendelea na mahojiano akiwa uchi wa mnyama. Kizibio chake pekee kilikuwa ni kitambaa ambacho alitumia kufanya ishara ya kusisitiza za alama zake badala ya kujifunga kiunoni. Aliweza kuyasema hayo mwandishi wa habari ambaye alikuwa akifanya naye mahojiano. Mara nyingi Johnson alikuwa anapenda sana kuutumia uume wake kama mfano katika matamko yake kadhaa, na hata siku moja alisema wanajeshi wake wafanye kazi kama Jumbo. Johnson alikuwa ni aina ya mtu ambaye hakupenda kuambiwa hapana. Akisema amesema, akisema fanya hivi fanya, usimpe ushauri wala usikatae. Alikuja kufariki Januari 22 ya mwaka 1973 akiwa na umri wa miaka 64. Bana we, dunia ina vioja na huyo ndiye rais mwenye vioja kuwahi kutokea katika maisha yetu, na hiyo ndiyo historia yake kama haujawahi kuifahamu. Ama kweli Dunia ina mengi, tembea ujionee, utakutana na mengi sana. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali ambazo zipo, zimewahi kutokea, zinaendelea kuwepo duniani, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, mimi naitwa Bongo Star.